Yes, habari za asubuhi hii ya leo ikiwa ni Oktoba 23 mwaka 2024. Nakutana tena hapa kwa ajili ya kupeana update mbalimbali ambazo zimejiri kwenye kurasa mbalimbali ndani na nje ya magazeti yaliyopo mtaani kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Hamza Saifu. Bila kupoteza muda nianze na gazeti la Mwanaspoti, huku habari kubwa ikisema nani wa kuwazuia Chama Pacome watisha Yanga mechi 51 Tanzania Premier League bila kupoteza nyumbani. Hao ni Yanga, na hiyo ni mara baada ya kushinda mabao 2-0 jana dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mabao ya Pacome pamoja na Chama yakaweza kuipatia pointi tatu muhimu klabu ya soka ya Young Africans namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Simba mguu sawa na hii mara baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons pale Mbeya katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kwelikweli jana, kila mtu akishinda mechi zake namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema UDSM Savio kinapigwa upya. Ni kwa namna gani? Basi nataka kasome gazeti la Mwanaspoti upate kujua kwa nini kinapigwa upya. Lakini habari nyingine nasema Ronaldo mbabe wa AJ wana jambo lao, jamaa ambaye alimtwanga Anthony Joshua na Ronaldo ana jambo lao ni lipi? Basi nenda kasome ukurasa wa 13 gazeti la Mwanaspoti upate kujua ni kipi ambacho kinakwenda kujili kati ya watu hao wawili. Lakini habari nyingine nasema Arsenal kama mastaa NBA, ukurasa wa 20 utaisoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Ni kwa nini wawafananishe na mastaa wa NBA, nyota wa vikapu huko nchini Marekani? Kwa nini wameamua kuwalinganisha? Basi nenda kasome gazeti la Mwanaspoti upate kujua ni kwa nini wameweza kuwalinganisha. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lenye habari kubwa limeandika Simba ya UA Tanzania Prisons Mbeya, na hii ni mara baada ya kushinda bao 1-0 huko jijini Mbeya, bao la Shemaloni Fondo likiweza kuipa pointi tatu muhimu Simba. Wanasemaga mabao ya mabeki ni ngumu sana kurudi na ndivyo ilivyokuwa. Lakini habari nyingine nasema Yanga Singida mchuano mkali ligi kuu na hii ni mara baada ya kugombania kukaa kileleni pale, huku Singida akiwa amecheza mechi 8 tayari, lakini Yanga akiwa amecheza mechi 6 namna hiyo na kuweza kuwa nafasi ya pili, huku tofauti yao ikiwa ni pointi moja, mambo yakiwa namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Mwembe Makumbi ya ikaba Mlandege, na hiyo ni huko ligi kuu ya nchini Zambia, na ni mara baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 huko visiwani Zanzibar, akiweza kushikana shati nakupa magoli mawili nipe magoli mawili tugawane pointi moja moja, kila mtu aondoke salama, isije kawa ni vita. Lakini habari nyingine nasema Shime aita 24 kuikabili Sudani, na humo ndani wakiwemo nyota 11 kutokea Ngorongoro Heroes, timu ya under 20 ambayo imeshinda ubingwa wa CECAFA. Namna hiyo mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Lakini gazeti la Wananchi lenye limeandika Yanga yaongeza mashine ya kazi, yatua daa kikomando usiku mnene, ni pacha wa Max Nzengeli. Ukurasa wa pili tusoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Ni nani ambaye amekuja kuongezwa mashine ya kazi? Yanga wanahitaji kuboresha kikosi chao, wanaona kama bado hakitoshi, wameongeza mtu pale, ni nani? Basi nataka kusoma ukurasa wa pili gazeti hili la Wananchi. Lakini habari nyingine nasema Yanga hii mara ya mwisho kufungwa miezi 7 iliyopita, kupoteza uwanja wa nyumbani ilikuwa ni miezi 7 iliyopita. Yanga hawa ambapo jana wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam namna hiyo, na kuweza kufikisha kwamba mechi za nyumbani hakuna ambayo amefungwa, ikiwemo hata ile ambayo amecheza na mtani wao, ilikuwa mara ya mwisho kufungwa ni muda mrefu kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Baka amjibu Ateba live, na hii ni mara baada ya Ateba kusema kwamba haijalishi Yanga wana mabeki wagumu kiasi gani, lakini yeye atafunga tu, na hii ni kutokana na kushindwa kufunga katika dabi ya Kariakoo licha ya kupata nafasi kadhaa ambazo Ateba alishindwa kuzitumia. Sasa Baka aliweza kumjibu live kwa vitendo kwamba hapa huwezi kufunga, hizi sio timu zingine, hii ni Yanga bro. Lakini habari nyingine nasema Gamondi afunguka vichapo vya Simba, afichua siri anapompatia mnyama. Ni sehemu gani? Basi nenda kasome gazeti hili la Wananchi upate kujua ni kipi ambacho kimejiri huko. Lakini gazeti la Habari Leo lenyewe habari kubwa imeandika Simba yazinduka, Yanga kama kawa. Simba imezinduka na kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara uwanja wa Sokoine Mbeya. Simba haikupata ushindi kwenye mechi mbili zilizopita za ligi ikitoka sare ya mabao 2-2 na Coastal Union Tanga, na Dar es Salaam Jumamosi kufungwa bao 1-0 na Yanga katika uwanja wa Benjamin. Ushindi huo unaifanya Simba kuwa na pointi 16 sawa na Fountain Gate, lakini wakiwa juu kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Bao pekee la Simba kwenye mchezo wa jana lilifungwa dakika ya 5 na beki Shefo Ndomalone baada ya kipa Musa Mbisa kuutema mpira wa adhabu uliopigwa na Kibu Dennis na kumkuta mfungaji. Kwenye mechi nyingine katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Yanga walipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania na kupanda mpaka nafasi ya pili kwa kufikisha pointi 18. Mabao ya mchezo huo yalifungwa na Pacome Zouzoua dakika 23 na Clatous Chama aliyefunga kwa mpira wa adhabu ndogo, yani free kick, dakika ya 44 na kufanya matokeo kuwa 2-2 mpaka dakika za mwishoni. Lakini habari nyingine nasema Tanzania yabaki nafasi ya 110 viwango vya FIFA. Tanzania imeendelea kubaki nafasi ya 110 ubora wa viwango vya soka upande wa wanaume vilivyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu la kimataifa FIFA Oktoba hii. Tanzania imebaki nafasi hiyo pamoja na Stars kufungwa michezo miwili dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo ilifungwa bao 1-0 mchezo wa awali kabla ya kupigwa mabao 2-0 katika mchezo wa marejeano jijini Dar es Salaam. Imeweza kubaki nafasi ya 110 ile ile ambayo ilikuwa imebaki hapo mwanzo. Lakini habari nyingine nasema Mkwasa atoa 11 Stars ya Chane. Nyota 11 wa timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya Umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes wameitwa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya mechi za kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani zinazofahamika kama CHAN. Fainali hizo za CHAN zitafanyika kwenye nchi tatu za Tanzania, Kenya na Uganda. Nyota hao kutoka Ngorongoro Heroes waliokuwa wakinolewa na kocha Boniface Mkwasa wamejumuishwa kwenye kikosi cha Taifa Stars baada ya kushinda ubingwa wa michuano kuwania kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON ukanda wa baraza la vyama vya soka la Afrika Mashariki CECAFA kwa kuifunga Kenya mabao 2-1 uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Taifa Stars itasafiri Oktoba 27 kuelekea Mauritania kuikabili timu ya taifa ya Sudani kabla ya kurudiana jijini Dar es Salaam Novemba 3. Lakini gazeti la Majira lenyewe limeandika Manula arejeshwa kikosi cha Stars kuwavaa wa Sudani Oktoba 27. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Bakari Shime amemuita kipa mkongwe Aishi Manula katika kikosi cha timu hiyo kwa wachezaji wa ndani kwa ajili ya kufuzu fainali za ubingwa wa mataifa ya Afrika CHAN dhidi ya Sudani wiki ijayo. Stars watakuwa ugenini Sudani Oktoba 27 mwaka huu katika mchezo utakaochezwa kwenye dimba la Sheikh Old Bodia nchini Mauritania. Timu hizo zitarudiana Novemba 3 mwaka huu, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, huku mshindi wa jumla akikutana na mshindi kati ya Ethiopia dhidi ya Eritrea mwezi Disemba. Mchezo huo utakuwa wa hatua ya mwisho wa mchujo wa tiketi ya CHAN, ingawa Tanzania Kenya zimeshafuzu kwa tiketi ya wenyeji. Akizungumza mara baada ya kuita kikosi hicho, kocha wa Stars Bakari Shime alisema ameita wachezaji wengi kutoka timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes ili kuendelea kuwapa uzoefu, lakini vile vile kuhakikisha ligi haitosimama kwa sababu baadhi ya klabu kuwakosa wachezaji wake muhimu. Nikimnukuu anasema tumeita kikosi cha taifa cha wachezaji wa ndani tukiwa na malengo kuwa ligi yetu lazima iendelee, hivyo tumeita wachezaji ambao hawatafanya ligi isimame, lakini pia kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kwanza ambao tunacheza dhidi ya Sudani kule nchini Mauritania, mwisho wa kunukuu. Alisema licha ya kutokuwa na muda wa kutosha kufanya maandalizi ya mchezo dhidi ya Sudani kuwania kufuzu fainali za CHAN, anaamini wachezaji watafanya vizuri kwa sababu timu inajengwa na wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye klabu zao. Namna hiyo kocha Bakari Shime akiweza kuzungumza. Lakini habari nyingine akisema Simba Sports Club yazoa alama 3 kwa Prisons, na hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 iliyopata huko jijini Mbeya, bao likifungwa na Shefondo Maloni. Lakini gazeti la Raia Mwema lenye limeandika kipigo cha vuruga wazee Simba Sports Club waibua madai mazito dhidi ya mawaziri 6 kuihujumu timu yao. Wazee Simba wamevurugwa, ndivyo unavyoweza kusema, baada ya baadhi ya wazee kujitokeza takriban wiki moja baada ya mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga wakilalamika mwenendo wa soka nchini. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo ya soka wameeleza kuwa Simba anapaswa kujenga timu yao vyema na kujilaumu wenyewe, kwani walikuwa na uwezo wa kuwafunga watani wao wa jadi Yanga Sports Club. Wazee hao wakizungumza na moja kituo cha habari mwishoni mwa wiki, pamoja na kulalamikia jinsi mechi hiyo ilivyoendeshwa chini ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, wametoa vitisho kwa baadhi ya watu wakidai wanarubuni wachezaji na waamuzi. Mmoja wao alisikika akisema kuwa kabla ya mechi hiyo viongozi wa Yanga wakiwa na mawaziri 6 ambao hawakutaja majina walikutana usiku wa manane siku moja kabla ya mechi iliyochezwa Jumamosi iliyopita na kupindua meza. Kwa mshangao wa wengi, mzee huyo alisema mawaziri hao 6 wakiwa na viongozi wa Yanga walimteka mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko na kumshawishi achezeshe mechi hiyo kwa kuibeba Yanga na kuimaliza Simba. Alisema kitendo hicho kilipanga kuihujumu Simba ili ishindwe kuifunga Yanga, ingawa katika mchezo huo Simba iliweza kudhulumiwa adhabu mbili za mapigo ya penalti. Ukurasa 19 utasoma habari hiyo kwa kina kwelikweli, gazeti la Raia Mwema. Lakini habari nyingine nasema Diego Forlan ageukia tennis. Kasoma ukurasa wa 19 ujue ni kwa nini Diego Forlan ameweza kugeukia tennis na mambo kuwa namna hiyo mazuri kwelikweli. Lakini gazeti la Wamachinga ukurasa nyuma wa Wamachinga Sport, habari kubwa anasema Manula Ngushi waitwa Stars ya Chani. Kocha Bakari Shime ameteuliwa kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakayoshiriki michuano ya Chani. Baada ya Shime kuteuliwa kuinoa Stars ya Chani, ameita kikosi cha timu hiyo kitakachoingia kambini hivi karibuni, huku Bakari Shime ambaye ni kocha wa Twiga Stars alisema kikosi alichokiita hakitafanya ligi kuu ya Tanzania isimame wala kuchezwa. Namna hiyo mambo yakiweza kuwa mazuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema bilioni 11 za tengwa ujenzi wa shule 10 za michezo nchini. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo chini ya makamu mwenyekiti wake Musa Sema imepokea na kujadili taarifa. Taarifa iliyopokea kamati hiyo ni ya sekta ya michezo, ikiwemo ujenzi wa shule 56 za michezo nchi nzima ambazo umeanza na shule 10. Akiwasilisha taarifa hiyo kwa kamati hiyo jana bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro ameeleza kuwa ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika shule hizo 10 uko katika hatua nzuri. Hiyo ni ujenzi wa shule za michezo nchini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo inaibuka na kuwa juu kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema kocha Malale ni Tabora United ama Prisons. Kama una ujuzi huwezi kulala njaa, hata kama umetulia nyumbani, basi madili yatakufuata kokote ulipo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kocha Malale 50 ambaye amegeuka lulu kwa timu za ligi kuu Tanzania bara. Malale aliyekuwa kocha wa zamani wa timu za Polisi Morogoro na JKT Tanzania, mmoja wa makocha bora hapa nchini kwa sasa. Timu ambazo kwa sasa zimekuwa zikimwania Malale 50 ni pamoja na Tabora United na Prisons ya Mbeya ambazo kwa sasa zinasuasua katika ligi kuu hii ya Tanzania bara. Lakini habari nyingine nasema Simba yalipa kisasi kwa Prisons. Kama tulivyosema hapo awali, wameweza kupata ushindi wa 1-0 na kuweza kuibakiza Tanzania Prisons katika nafasi ya 12 wakiwa na alama zao 7. Namna hiyo niseme sina la ziada, langu jina ni Hamza Saif. Usisahau kusubscribe, kulike.
Kushare na kucomment. Uwe na Jumatano.